Ni takriban miezi 4 imepita tangu Ayo TV na Millardayo.com ilipotoa taarifa kuhusu mtoto aliyezaliwa mkoani Morogoro akiwa na utata wa jinsia. Ayo TV na Millardayo.com imekutana tena na mama mzazi wa mtoto huyo na kuzungumza naye kama aliweza kupata msaada wowote na je, nini kinaendelea kuhusu afya ya mtoto huyo.
Nashukuru kwa msaada mlionifanyia, na kule nikaja mpaka hospitali Muhimbili. Muhimbili pale wakanifanyia bure. Mtoto akafanyia tiba ya kwanza, akatoa operation ya kwanza, na sasa hivi anaendelea vizuri. Ila baada ya hapo siku hapa nilipangiwa tarehe ya kuja huku, nikaja mwezi wa 9, nikarudi tena nikaja mwezi wa 10. Mwezi wa 10 nitaka nije, mtoto kama tarehe ilikuwa kama kesho kutwa. Mtoto alipata homa ya kuharisha na kutapika. Ndo tibu akaniambia mlete huku kwa ajili kliniki ipo karibu. Tukaja hapa tukampeleka taka paka kule, lakini huduma yake iliendelea vizuri tu. Na ile operation inaendelea vizuri. Na tulipokwenda kliniki mara ngapi ya pili akasema hivi sasa hivi kliniki yake inaendelea vizuri. Inasubiri mwezi wa kwanza tarehe 24 au 25 au 26 afanyie operation yake nyingine. Walivyokuja pale Muhimbili wakamchunguza, akamwona mwanaume. Akamwambia huyu ni Jackson, na mpaka sasa hivi jina linaendelea Jackson. Nashukuru Tanzania nzima pamoja na Tibu mwenyewe na huko Muhimbili wamenisaidia mpaka sasa hivi imefika hatua kama hii, na mpaka sasa hivi mtoto anaendelea vizuri.
Na labda kuna changamoto nyingine zozote mbali ya msaada ambao unao sasa hivi?
Sasa hivi naona changamoto nyingine kwa ajili mtoto alihamishiwa mkojo na mavi anatokea njia moja kwa ajili ya kudonda kifanye nini kipone. Cha zaidi ninaomba msaada wa Tanzania nzima, naomba msaada nisaidie kubadilisha pambasi mtoto na chakula na pale sehemu naokaa na maji kwa ajili kumsaidia huyu mtoto, na mazingira ninayokaa nayo tena yale nimefukuzwa. Mwenyewe akasema mwezi wa mwisho, mwezi wa 10 ndio mwisho. Tunatakiwa tuondoke, watoto wake wajenge pale.
Naam, baada ya kuzungumza na Mama Jackson na kutueleza changamoto ambazo amekumbana nazo na msaada ambao ameupata kutoka kwa mmoja kati ya Watanzania wenzetu. Na sasa tunazungumza na mtu ambaye ameweza kumsaidia Mama Jackson. Habari.
Salama.
Naam, labda Watanzania wangehitaji kukufahamu kwa majina, pia unaitwa nani?
GLADNESS LYAMUYA.
Tulitoa taarifa kuhusu Mama Jackson juu ya changamoto ambayo amekumbana nayo mtoto wake na msaada kweli ukatolewa na mtu anayetajwa ni wewe. Pengine Watanzania wangehitaji kufahamu nini hasa ambacho kinaendelea hivi sasa.
Mtoto ameshafanyiwa operation ya kwanza, tunasubiri matibabu zaidi yaendelee Januari.
Matibabu yapi hayo?
Operation ya pili kwa ajili ya kumsaidia mtoto akae sawa zaidi.
Na imeelezwa kwamba kuna changamoto za kimaisha ambazo zinamkumba Mama Jackson pengine,
Kwa sababu changamoto ni kubwa, hizi changamoto za chakula akiwa hapa nyumbani kwangu na uwezo wa kuzimudu sana, lakini akiwa nyumbani kwake inaniwia ugumu kwa sababu kutoa matumizi ya familia mbili nayo ni changamoto. Lakini pia kuna changamoto nyingine imejitokeza kwa sababu alipokuwa anaishi mwanzoni sio kwake, na mpaka sasa hivi mwenye eneo lake ameshataka eneo lake na amewatoa pale walipokuwa wanaishi. Watoto wake wengine walikuwa wamewacha pale wameombewa kwa mtu, hawana pa kuishi. Kwa hiyo hata yeye akitoka hapa hajui pa kwenda. Yeah. Wakati huu kwa kweli sina cha kufanya zaidi ya kuwaomba Watanzania tushirikiane kumsaidia.
na watu wakitaka kumsaidia watumie njia gani pengine?
Unaweza kuwasiliana na mimi kwa namba ya simu 0715 60 93 19.
Okay. Na kikubwa hasa ambacho kwa sasa anahitaji kusaidiwa ni nini pengine?
Kikubwa ni masuala ya chakula akiwa nyumbani kwake, kwa sababu mwanzoni nilikuwa nahudumia tangu mwezi wa 7 mpaka sasa hivi nilikuwa namhudumia mwenyewe, lakini sasa hivi hali imebadilika kidogo. Kama mnavyojua uchumi unacheza kidogo kwa sisi ambao hatujaajiriwa na nini kwenye biashara tunayumba. Kwa hiyo Watanzania ni watu pekee ambao naamini wanaweza kumsaidia Mama Jackson kwa asilimia kubwa tukishirikiana.